Kwa maana ya upande wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2021, jumla ya hoja na mapendekezo 23 alikuwa ameyatoa CAG na ameshafanyia kazi hoja na mapendekezo 17, ambapo 12 tayari yameshahakikiwa na kufungwa, lakini hoja na mapendekezo 11 ndiyo yamebakia yakiwa yanashughulikiwa. Niseme kwa dhati, huu ni mwenendo mzuri na nirejee kuwapongeza na kuwasisitiza kuwa muimarishe ili kuzimaliza hizo hoja. Pongezi hizo ninazitoa kwenu, lakini zikiambatana na maagizo kwamba uongozi wa halmashauri na nyinyi waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu CMT muhakikishe mnakamilisha utekelezaji wa hoja na mapendekezo yote yaliyobakia kwa mwaka huo nilioutaja, ili muhakikishe: moja, kama nilivyosema, zimebaki siku 6 ili tufunge mwaka wa fedha wa 2021 2022. Malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha hoja zote zenye uwezo wa kufungwa bila visingizio vyovyote, maana yake ziko ndani ya uwezo wa halmashauri husika, ni lazima ziwe zimefungwa ifikapo tarehe 30 Juni 2022. Ni kusudio letu kwamba sasa uelekeo huu wa hati safi ndio tutakaoendelea nao, na hivyo usimamizi wa ukusanyaji wa mapato, matumizi ya mapato hayo pamoja na ruzuku utakwenda kuboreshwa, liwe ni azimio letu la msingi.
Napenda kwanza kuanza kuwapa hongera kwa kupata hati safi ya ukaguzi kutoka kule kwenye hati ya mashaka tuliyoipata mwaka uliopita. Naomba niongezee tu vitu vichache. Kuna ishu moja ambayo inahitaji tu usimamizi wa karibu tu wa kumalizia lile bwawa la chakula kule kwenye shule ya sekondari ya chini. Nimeambiwa imebaki tarazo tu chini, basi tufanye hivyo tulimalizie ili iweze kutumika. Lakini pia tuna masoko 7 na hizo stendi 2 ambazo ziko kwenye viwanja ambavyo mpaka leo hatuna hati miliki ya zile ardhi, za umiliki wa zile ardhi, na yenyewe nayo najua iko kwenye michakato mbalimbali ili hizo kadi ziweze kupatikana. Kwa hiyo
Tuna tatizo kubwa la kuwategemea sana wataalamu wa kabuni wao. Sisi kwenye maeneo yetu, hasa ninyi madiwani, mna vitu mnaweza mkaviona vikawa chachu ya kuongeza pato la halmashauri. Tuwashauri wataalamu wetu. Sisi tunaweza tukaona huko tuliko kuna mivujo, kuna watu wanakwepa, tunashindwa kupata fedha ya maendeleo. Basi sisi tuwe wa kwanza kuja kuishauri halmashauri kupitia mstahiki meya kwamba kule kwangu kuna jambo lingeweza kupandisha mapato ya halmashauri. Haya ni majukumu yetu, na watatupima 2025 kwa tuliyoyafanya kwenye maeneo yetu na jinsi tunavyowahudumia tunaowaongoza.
Yaliyotolewa kwa kweli tumeyaelewa na nikuahidi kwamba sisi ni wasikivu. Mimi na waheshimiwa madiwani hawa tutayatekeleza vilivyo. Tutaenda kwenye jukumu letu lile la usimamizi bila kumuonea haya mtu yoyote. Lakini kwa taarifa njema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliona vizuri nikaisema hapa kwenye taarifa tuliyoipokea ya fedha tarehe 31 mwezi Machi, tayari halmashauri yako imeshavuka 100% ya mapato. Kwa hiyo kufikia tarehe 31 mwezi Mei tayari tulikuwa tumeshavuka 100% ya bajeti ambayo tulikuwa tumeipanga. Kwa hiyo katika kile yale masikitiko yako hili tumelitekeleza. Lakini nikija hata kwenye masikitiko yako ya pili kwamba mwaka uliopita kuna tulipeleka pesa kidogo kwenye vikundi, hili nalo tumelitekeleza. Mpaka tarehe ya jana tayari halmashauri imetumia milioni 700.